Yetu cha kwanza ni nafasi. Sasa pata mambo haya na kutengenezea kumbukumbu nzuri. Tulichukua changamoto mbalimbali ambazo adui anazileta kwenye maisha yetu. Kumbuka, adui mara zote anaibua changamoto au matatizo kwenye maisha yetu. Anapoyaibua matatizo, kuna kitu amekiplan. Mara zote adui anapoibua shida, wewe unaiona ni shida, si ndio? Adui anaona nafasi gani aitumie kwenye shida yako. Kwa mfano, mnamkumbuka Esau? Kwa kurejea, Esau changamoto aliyokuwa nayo ni nini? Ni njaa. Mbele yake, kwa kuwa kuna njaa, Yakobo alimuonyesha nini? Dengu. Esau yeye anaona dengu, Yakobo anaona nafasi. Hiyo imekaa vizuri. Yakobo haoni dengu, Esau anaona dengu. Yakobo anaona nini? Nafasi ya uzaliwa wa kwanza, kwamba huyu kajileta kwenye 18. Esau anaona dengu kwa sababu ya njaa alionayo. Yakobo anaona kwa dengu hizi kuna nafasi. Kwa kila unalolipitia, angalia adui yeye anaona nini kwenye hiyo changamoto yako, ameplani nini kwenye hiyo changamoto yako. Adui anaweza kaibua shida, lakini yeye haoni shida ile, anaona nafasi ambayo ukicheza kidogo kwa shida hiyo hiyo anapata nafasi, kwa ugonjwa huo anapata nafasi, kwa njaa hiyo hiyo anapata nafasi. Endelea tena. Bustanini mwa Eden, Shetani akamshawishi Hawa atazame nini? Tunda. Kwa Hawa anaona nini? Tunda. Biblia inasema akaona linavutia na lafaa kwa kuliwa. Shetani haoni tunda, anaona nafasi. You get me? Mnanipata? Eh? Anaona nafasi. Mambo mengine adui anayoyaibua, uwe makini kuyatazama. Adui katika hili anawaza nini? Ana kitu gani amekificha kwenye hii changamoto? Kwenye hii hali inayopitia, adui anaona nini? Anaweza kaibua mambo, anaona anguko lako. Anaweza kaibua mambo, anaona kushindwa kwako. Wewe unachukulia tu niko napambana na maisha. Hey, ndugu, adui yeye anaona nafasi. Unaona nini na adui anatazama nini? Mara nyingi tumetazama vitu tofauti na adui anavyotazama. Adui akikutafuta ataibua mazingira, ataibua vitu ambavyo vimejifichia kwenye kile anachokitaka. Nafasi. Nafasi gani ambayo adui anaitafuta? Wapenzi, leo nilikuwa narekebisha somo likae vizuri. Mmeshakumbuka Biblia inasema hivi, tuliona habari za wale wamama waliobadilishana watoto. Mnakumbuka? Biblia inasema, kwa sababu kwenye mabadilishano ya kiuovu nilisema kuna kupewa vilivyokufa wakachukua vya kwako vilivyo hai. Biblia ukifuatilia, wengi pale hatujapasoma vizuri. Biblia inasema hivi, yule mama ambaye alibadilishiwa mtoto akapewa aliyekufa. Kuna kitu nilijifunza kwa yule mama. Alishtuka vipi kwamba huyu sio wa kwangu? Biblia inasema alipomchunguza sana akagundua sio mwenyewe. Nilipata kitu cha ajabu sana.
Yaani amebadilishiwa mtoto, halafu alipotazama tazama akaona kama vile ni mwenyewe. Maandiko yanasema alipomchunguza sana akagundua kabadilishiwa. Wengi hatui watafiti wa maisha tunayopitia, hatui watafiti wa changamoto tunazopitia, hatui watu wa kuchunguza kwa nini napitia hapa. Hatuna maswali ya kwa nini, kwa nini mimi niwe hivi na kwa nini wengine wainuke mimi nishindwe? Kwa nini wengine kwenye mazingira haya haya wanainuka na wengine wanashindwa? Kwa nini kwenye shule hii hii mwingine mwanafunzi anatoka na 1, wewe unatoka na 0? Nyewe watoto wa shule, chunguza sana. Kwa nini wengine kwenye biashara hii hii wao na faida, mimi niwe na hasara? Kwa nini wengine kwenye shughuli hii hii wanainuka, mimi nashindwa? Kwa nini hata kanisani wengine kwenye ibada hizi hizi wanapokea, mimi sipokei? Kwa nini wengine kwa mtu huyu huyu wanafanikiwa, kwa mbinu hizi hizi wanafanikiwa, mimi sifanikiwi? Ukichunguza sana utaelewa tatizo liko wapi na utazipanga vita vya kiroho na utashinda. Usipochunguza sana utakuwa kila siku ni mlalamikaji, kila siku ni mtu wa manunguniko, kila siku wewe unaona kama wewe tu ndio unapigwa. Hapana, chunguza sana. Chunguza sana, kwa nini mimi napitia? Kwa nini ni kwetu tu? Chunguza familia yako, chunguza ndugu zako, chunguza sana. Yamkini adui ameweka alama fulani, yamkini kuna tamko lilitamkwa, yamkini ukichunguza sana utagundua adui amewakamata kwenye eneo fulani. Utakapochunguza sana utatoka na majibu, utapigana vita vyenye hekima na vyenye mwelekeo. Focused warfare, vita vyenye mwelekeo. Nilisema hivi jambo sio zuri sana. Kwa mara nyingi wetu wenye changamoto nyingi ndio ambao ni wazembe kwenye mambo ya rohoni kupita wale ambao wana ahueni. Kweli si kweli? Eh? Muulize mwenzako hali yako ikoje? Na hali ya kiroho chako ikoje?